Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kutiririsha fedha kwenye miradi mbalimbali, na fedha zile kwenye ile miradi ya kimkakati. Hivi utambeba, nichukulie tu mfano, utambeba mama yetu yoyote hapo miaka 60 na zaidi akafanye kazi pale, akachanganye zege, akapike chakula. Sisi ndo wanufaika wa kwanza, mabinti wa CCM, kuchangamkia fursa hizo. Kwa hiyo naomba niwatie chachu kukumbuka miradi ya kimkakati mbalimbali ambayo ipo katika nchi yetu na inatekelezwa. Hebu liangalie daraja la Tanzanite linalojengwa kwa fedha zetu bilioni 243.75. Fedha hizo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameendelea kuzipeleka hapo ili mradi huo ukamilike. Hii ni kazi kubwa inafanya. Lakini mimi swali langu kwenu mabinti wa CCM, pale kwenye lile daraja la Tanzanite, daraja la kihistoria, daraja ambalo linaenda kuifanya Tanzania kusababisha nchi nyingine, watu wengine kuja kuangalia hili daraja, wewe umejipangaje na hiyo fursa? Sisi kama mabinti wa CCM tunaona kuna nini pale kwenye lile daraja la Tanzanite? Hakuna anayefikiria kwenda kufanya utalii na lile daraja. Yupo yeyote binti yote wa CCM aliyeenda hata ofisi ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Damas Ndumbaro kwenda kuuliza kuna fursa gani kwenye package ya utalii, ili uchukue zile fursa ukazifanyie kazi au ukajiandae nazo, punde daraja litakapokamilika, basi wewe uwe ni wa kwanza kufanya ile fursa ambayo utakuwa umeiona. SGR, ndugu zangu, ninapenda sana, yaani naongea vile vitu nilivyoviona na vile ambavyo wanavisikia na vifuatilia. Mradi wa SGR, mafedha mengi ya Kitanzania yako pale. Mradi ule saizi unatekelezwa mpaka unaenda Mwanza, na lile treni likipita, yani ukiamua unatoka asubuhi Mwanza, muda fulani uko zako Dar es Salaam, unafanya shopping, jioni unarudi. Hamna ile tena kusema baba ameondoka au mama ameondoka, hamna, kwa sababu hatajua saa ngapi unarudi. Ile ni fursa mojawapo. Kwanza inatukomboa wakati, inatunyanyua kiuchumi. Lakini kwenye lile treni, je, yuko yoyote mwana binti wa CCM anayefikiria kuja kuwa driver wa matreni yanayotembea na umeme SGR? Yuko yoyote anayefikiria kuwa driver wa zile treni? Au tunasubiri kaka zetu waendelee kuwa madereva? Pale kuna fursa ya madereva mradi ule ukikamilika. Lakini vile vile matreni yale jamani yatakuwa na vichwa mabehewa, vichwa vile vya treni vitahitajika kutengenezwa. Je, mnataka tukatafute wataalamu mbali? Kwa nini wengine wasiende tu kusomea mechanical engineering? Tukaanza kuwa inspire kule mashuleni, hesabu ile wanayokimbia tukawafundisha vizuri, wakaelewa. Wakija sekondari wanaunganisha physics, hesabu na kadhalika, masomo ya sayansi. Tukapata maengineer wengi watakaokuwa wazalendo kwa nchi yetu, wakasimamia ile miradi mikubwa ambayo serikali imewekeza.